Ronnie Nyompinyo aka Kantu Dede, nikiendelea kuperuzi vitu vya TWM, yani Tajiri wa Moyo TV. Ebane, leo tumekuja mbele zako wewe mwanamemba wa TWM. Nadhani ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 8, na pia tunajua mwezi huu huwaga ni sherehe sana kwa wale ambao tunawaita kwenye kanisa lile la Malkia wa Ubembe. Na leo tataka nipige nao mastori hapa, kuna mahojiano fulani ambayo tu nataka niongee nao moja mbili tatu, na pia tunataka tujue maana ya Malkia wa Ubembe, na kwa sababu watu wengi sana huwaga wanajiuliza maswali mengi sana kufuatana na kanisa hili lilianza lini na mpaka sasa hivi mbona walikuwa wanalizuia, na hiyo inakuwaje wanaanza tena, na kitu gani ambacho kimewapitia kwa hii miaka yote ambayo walikuwa bado hawajaanza kazi. Jambo mzee wangu.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Asante sana. Nimekwenda hivi kuheshimu tamaduni zenu za dini na pia kanisa yenu. Kwanza za siku nyingi za kupotea sana, na pia pole sana kwa kuzuilika kwa kazi zenu hizi.
Ndio tumeshapoa ndugu yangu.
Asante sana.
Tumeshapoa.
Asante. Cha kwanza mzee wangu, watu wanataka kujua kwanza jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mzee Mission Muchipai Baruani.
Mission Muchipai.
Baruani.
Mission ni jina la dini au ni jina tu uliopewa na wazazi?
Jina la dini.
Jina la dini.
Ndio.
Asante sana. Watu wanataka kujua kwanza hii tarehe 1 mwezi wa 8 wage inamaanisha nini?
Tarehe 1 mwezi wa 8 kama wanavyoita mara nyingi kwa uzoefu kwamba ni Premier Août. Ni utofauti wa lugha tu. Tunaita Premier Août ni Kifaransa, lakini tarehe 1 mwezi wa 8 kimwili. Sawa? Sherehe ya leo ni sherehe ya muungano wa watakatifu. Ina maana baada ya kanisa kushuka duniani, ina maana nabii kufika, alitangaza sherehe hii ya tarehe 1 mwezi wa 8. Ni sherehe ambao ni wakati ambao alifanya connection ya watakatifu waliotangulia, wale ambao walifariki katika neno la Mwenyezi Mungu, wenye wanapatikana paradiso, na sisi ambao tulimpokea tukapewa uwezo na yeye tuliyempokea. Kwa sababu unapompokea nabii wa Mwenyezi Mungu anakufanya kitu cha kwanza, anakufanya kuwa mtakatifu. Sawa? Na wakati unaishi hapa duniani unatumikia utakatifu wako. Unaona? Inawezekana unaweza ukaanguka. Inawezekana unaweza ukaendana na utakatifu wako mpaka siku ya maisha yako siku yako ya mwisho. Na ukienda unakamilisha utakatifu wako, unatangaza utakatifu wako, ina maana huwezi tena kuanguka. Sasa hiyo siku ya connection, ina maana Mungu wakati alituma Tata wa Israeli, Tata wa Israeli alichukua wale watakatifu wote ambao walifariki zamani. Kwa lugha yetu tunasema kuama. Wale watakatifu wote walifufuka, aliwafufua na akawaunganisha na sisi ili tuwe nao mawasiliano. Wakawa wanaingia katika miili yetu, na ndo wale ambao unaona wanacheza cheza pale. Sawa? Na ile ilipitika iliahidiwa wakati gani? Wakati Yesu alienda kwenye mlima wa Tabor. Unaona? Alipeleka Yohana, Petro na Yakobo. Kule alienda kugeuzwa sura katika ule mlima. Na ghafla wakaona Musa na Elia. Watu ambao walifariki zamani ndugu yangu. Yeye akawaona. Ina maana yeye akaanza kuongea nao. Ukisoma Luka 9 inakuambia kwamba walikuwa wanasemezana naye juu ya habari za kufa kwake.
Kwake.
Unaona?
Ndio.
Wale watu ambao walikufa, wale wenye walikuja kujitokeza pale baada ya yeye kugeuzwa sura, walikuwa wanamwambia gisi atakufa, akaze imani, asiogope.
Ndio.
Na wakaja kumuvika ukuu, yeye anakuwa kuhani mkuu. Unaona? Anakuwa nabii mkuu. Unaona hivyo? Sasa wa mitume wake wale wa Petro walitamani kwamba wajenge vibanda vitatu kule. Vile vibanda vitatu yeye aliwaambia hapana. Kwa sasa hivi hapana. Musubiri siku hii ipo. Na msimwambie mtu yeyote yule kile ambacho mlikuja kukiona huko. Ndio vile sasa walisubiri. Na kusubiri kwao ni wakati sasa walikuwa wanasubiri wakati Yesu atarudia. Ndo lile litimie. Lakini sasa limetimia namna gani?
Yesu aliahidi kwamba atakuja kwa jina jipya. Watu wanasubiri, makanisa yanasubiri kwamba Yesu atakuja, Yesu atakuja, Yesu atakuja. Lakini alisema kwamba atakuja kama mwizi.
Ndio.
Hivi mwizi akitaka kuingia mwako wewe unajua?
Hapana, siwezi nikajua.
Laiti kwamba ungejua, mimi naamini kwamba ungemshika. Lakini amefika. Na akasema kama atakapofika sasa na lile jina jipya, yule ambaye atakuwa ndani yake yeye ndo atatambulisha jina ambayo atakuja nalo, na ndio ile atata Waiselelwa.
Ndio.
Sasa Waiselelwa alipofika akafanya sasa muungano wa watakatifu. Ukiingia kwenye madhehebu mingi humu hauwezi kuona watu wanaingililiwa na watakatifu.
Watakatifu.
Na wakiwa wanaingililiwa na watakatifu, wanaingiliwa na watakatifu feki.
Ndio.
Kwa sababu kama mtakatifu yuko anaongea lugha yenye wewe haujui, ni mtakatifu?
Hapana.
Wewe uko Mubembe, mtakatifu yuko anakuja kukuambia Kiingereza. Utasikia nini? Ni vile. Ndo maana ya sherehe ya leo. Ni sherehe ya muungano wa watakatifu. Wale wenyewe walifariki katika jina la Mungu, lakini sio wote.
Ndio. Ndio.
Na sisi ambao na sisi tumempokea Mwenyezi Mungu au mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ni vile.
Aha. Asante. Kwa hiyo hayo ni maoni kidogo. Babu, ungesimama kidogo ili watu wakutizame kule. Wakutizame kidogo. Aha. Tunakwenda kuona maana ya tarehe 1 mwezi wa 8. Ndio haya ambayo unayaona hapa. Hii hapa ni Malkia wa Ubembe na mimi naitwa Ronnie Nyombinyo aka Kantu Dede. Babu, endeleza kidogo.
Mimi kwa jina naitwa Mule na Lumbulumbu Kandolo.
Ndio, ndio.
Mimi ni mzee wa Maelo na Samu mtangulizi alipokujibia napitia mule tu nasema kama ni wokovu.
Ndio.
Biblia inasema kwa Yohana 1 mstari wa 13 11, na wale wote waliomwamini aliwapatia uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Uwezo wenyewe wanapana ni nini? Ni kukamata watakatifu kuingiza ndani ya mwili ya mtu aliye hai, na ndio ile yenyewe alikwambia connection,
Ndio. Connection.
wanaunganisha.
Ndio.
Hauwezi ishi na amani hapa kama hauna watakatifu wenye kukulinda, wa malaika walinzi, na ndio zile roho za ndugu zetu wenyewe walifariki tangu zamani, ndio Mungu anatuma hapa duniani ziendelee kulinda watakatifu walio hai, na ndio wokovu tu.
Ndio. Ndio. Asante. Ndio.
Yaani leo ni siku ya wokovu ya watu weusi, ndio siri yenye watu weusi walikuwa wanavichiwa na wazungu, na ndio wokovu.
Watu wa.
Bila hiyo hauna wokovu, bila ile hauwezi fika mbinguni, kwa sababu hayo ndio njia, na wale ndio wanaokoa watu, na wale ndio walinzi wa watu.
Ndio.
Naishi hapo. Ndio maana ile premier août ni siku ya wokovu ya watu weusi.
Asante. Asante sana. Asante sana. Nadhani utakuwa umewafuatilia wazee wangu ambavyo walitoa maana ya siku ya kwanza, yani tarehe 1 mwezi wa 8. Kwa hiyo ni siku ya watu waliopata wokovu wa Mwenyezi Mungu. Na pia watu wengi waga wanajiuliza mambo mengi sana kuhusiana na kanisa lenu. Kanisa lenu linaitwa Malkia wa Ubembe. Kwa hiyo malkia sote tunafahamu ni mwanamke. Je, kanisa lenu litakuwa limesimamiwa na mwanamke au vipi? Tueleweshe kidogo hapa.
Jambo ya pili, ya tatu, kanisa letu alisemi kwamba kuitwa malikia ndo kusimamiwa na mwanamke.
Jambo. Jambo. Babasha.
Ni kweli kwamba malikia ni mke wa mfalme.
Mke ndio.
Sawa? Na yule malikia ndiyo mama wa eklesia. Ni yeye anazaa kanisa. Na kanisa linakuwa pale, linakuwa na mfalme. Ndio bwana harusi. Yule bwana harusi anafanya ndoa na nini? Na kanisa. Unaona?
Ndio.
Kanisa ndio sisi wote. Mimi ni mwanaume. Nina jinsia ya chanaume.
Ndio.
Lakini niko mke wa Waiselelwa.
Ndio.
Niko malikia, niko mke wa Waiselelwa. Yeye ndiyo mfalme. Unaona? Ndio hivyo. Na maana haimaanishi kwamba malikia tuko na ni mwanamke mwenye tuko naye humu ndiye mkubwa. Hapana. Maana yake ni eklesia, ndiyo kanisa. Kanisa ndio inazaa mfalme.
Unaona?
Asante.
Ni vile.
Na hivyo wale ambao wanasema kwamba zile jambo zile ambao mnaweka tatu zile, ina maana gani? Kuna watu watatu ambao walitangulia au kuna namna tu ya kusalimiana yenu?
Ni mojawapo ya salamu zetu, ni baragumu, ni sauti yetu, lakini vile vile inaashiria kwamba vipindi vitatu. Mungu ni mmoja, lakini anakuwa na nafsi hizi tatu.
Tatu.
Nafsi ya kwanza ni ya Mungu Baba, ndiye Musa. Nafsi ya pili ni ya Mungu Mwana, ndiye Yesu. Na nafsi ya mwisho ndiyo ya nani? Ndiyo ya Mungu Roho Mtakatifu, ndiye Tata wa Iselelwa. Sawa? Na hizo nafsi tatu ndo zinamfanya Mungu huyu mmoja. Na ndio maana ukisoma kule, ukirudi kule kwenye kitabu cha Mwanzo, wanasema kwamba Mungu alisema hivi, tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Wetu.
Angeshindwa kusema kwamba nimfanye mtu kwa mfano wangu?
Hapana. Hapana.
Asingeshindwa, lakini alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ina maana alionyesha kwamba alikuwa na watu wengine na nafsi zingine zilikuwa pale, na zile jambo tatu zile ndo zinakamilisha vile vipindi vitatu.
Ndio. Ndio. Vitatu.
Jambo ya kwanza ya Mungu Baba, jambo ya pili ya Mungu Mwana, na jambo ya tatu ya Mungu Roho Mtakatifu Tata Selelwa.
Elewa.
Ndio utimilifu wa neno la Mungu duniani mzima.
Duniani mzima.
Ndiyo.
Asante sana. Kuna wale ambao wanasema kwamba huwa amtumii Biblia kabisa, Biblia takatifu hii. Mna Biblia yenu kabisa ambayo mnayoiita sijui wanaita na Cahier de communication.
Cahier de communication.
Ile daftari mna neno la Biblia mle ndani au uliundwa kutokana na kanisa yenu tu peke yake?
Hakuna neno la Mungu lenye lisio na msingi ndani ya Biblia.
Ndio.
Sisi tunatumikisha Biblia na tunajua Biblia na tunaamini Biblia.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na Biblia, wakati Biblia ilifungwa kulikuwa ahadi Kristo atakuja.
Ndio. Ndio.
Na wakati anapokuja inapaswa iandikwe vile vyenye anafanya sasa, kwa sababu vyenye atakapokuja ana mambo ya kufanya, ana maelekezo fulani ya kupatia watu, ana mwongozo fulani wa kupatia watu wenye hauko ndani ya Biblia.
Ndio. Ndio.
Ndio ilipaswa iongezwe, kwa sababu katika Biblia inasema na vitabu vitafunguliwa na kitabu kingine kitafunguliwa, ndio hicho.
Ndio. Ndio. Asante. Kwa hiyo kitabu kingine ndio hichi ambacho mnacho, Cahier de communication.
Ndiyo, kwa kutimiza maandiko matakatifu.
Asante.
Kwa kuongezea ni kwamba cahier ya communication kama nilivyotangulia ni lugha ya Kifaransa, lakini nasema kwamba ni buku ya mawasiliano.
Asante sana. Ndio. Ndio. Daftari ya mawasiliano, ndio, mawasiliano, ndio.
Mna maneno, mna taarifa, mna habari ambazo zinatufanya sisi kuwasiliana na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema usiibe.
Ndio.
Si ni neno?
Ndio.
Alisema usiibe ili uwe na mawasiliano na yeye, usiibe.
Usiibe kabisa. Ndio.
Ukisema ukikataa kuwa na mawasiliano na yeye utaanza kuiba na yeye atakukimbia.
Asante sana.
Sasa mle mna mashauri, ile daftari mna maneno ya uzima wa milele.
Wa milele. Ndio.
Na ule uzima wa milele sio hayakwagi tofauti. Mungu hakwagi na maneno mawili. Hakika utakufa. Shetani naye anasema eti hakika hautakufa. Unasikia baba?
Ndio.
Ndio maneno mawili. Sasa Mungu neno yake inakuwa hii moja.
Asante. Moja.
Ni ile ya uzima wa milele. Na ndio alipatia Musa, akapatia Yesu, na ndio anapatia watata wa ni ile ile jina neno moja.
Ndio, ndio.
Inabadilisha, ni watu wanabadilika katika vipindi.
Ndio, ndio. Ndio.
Na hata manabii wadogo nao wako wanakuja. Kama vile kipindi cha Musa, si wakina Isaya walikuja. Isaya alikuja, alikuwa na neno tofauti na ya Musa.
Hapana. Hapana.
Hivi Yesu yeye alikuja, alikuwa na maneno tofauti na ya Musa.
Hapana.
Alisema kwamba yeye hakuja kuvunja Torati. Alikuja kukamilisha Taurati ya Musa. Sasa hivi uko tofauti.
Hapana.
Sasa tata wa Israeli ndio kuvunja vya Musa na vya Yesu?
Hapana.
Hapana.
Asante, asante sana. Nadhani watu mpaka hapo mtakuwa mmeelewa sana, wale ambao hawaamini dini hii. Kwa siku ya leo tunakuja kupata maana ya dini hii, na mimi kabisa ni kitu ambacho pia lilikuwa nanichanganya sana. Nilikuwa mojawapo wa watu ambao wanajiuliza maswali mengi sana. Na pia twende kumalizia kipindi chetu, mlikuwa mmefungiwa kanisa hapa kwetu Nyarugusu Camp Na kwa sasa hivi mmekwenda kufunguliwa kama fununu ambazo zinazosikika mtaani. Je, ni kweli mmefunguliwa rasmi, mnaanza kazi au kanisa inaanza kufanya kazi kabisa au tena mnapotea?
Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo. Yeah, jambo. Babasha.
Mwana mtangazaji,
Naam.
Yesu alisema hivi, ya Kaisari mwachie Kaisari na ya Mungu mwachie Mungu. Sawa? Tusiweze kuingilia serikali kwa mambo yake. Ameturuhusu, tulifungiwa ndio, akaturuhusu, akatusikilia imani. Baada ya Mwenyezi Mungu kumfikia, akasema hapana, sitopenda mupitishe sikukuu yenu bila kusali. Ni serikali atajua sasa. Kama atatufungulia lote mazima mazima, asante. Kama atafunga tena, asante. Tunashukuru, sisi tuko pale. Lakini hatujasema chochote juu ya kufunguliwa au kufungiwa.
Asante. Ilikuwa sababu gani ambayo mlifanyia mpaka wakawafungia kanisa? Ni sababu zipi?
Unajua ulimwengu na mambo mengi. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 34 hadi 38,
Mama samani, unamzuia mzee wangu.
hadi 38, watu waliandamana sana, watu wa Musa, walimu wa sheria ya Musa, wale Masadukayo na Wafarisayo, wale na Mafarisayo
Hebu toka hapo, toka pale.
waliandamana sana Injili ya Yesu Kristo. Wakaanza kufunga mitume wa Yesu Kristo. Waliwazushia mambo mengi.
Mambo mengi sana.
Sawa? Oh, hawa wanakuja kugeuza sheria za Musa, hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya. Lakini yuko mtu mmoja, mwalimu wa sheria ya Musa anaitwa Gamalieli.
Gamaliel.
Alisema nini? Aseme hapana, muache hawa
Ndio.
wasali, kwa sababu hapa nyuma kulitokea watu karibuni hawa wawili.
Wawili.
Lakini hawa watu baada ya wao kufa, mambo yao ilipotea.
Ndio. Ilipotea.
Lakini hawa muache kwanza, na wao kama ni wakweli wataendelea.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nataka nikwambie kwamba hatuna sababu yoyote ile. Watu kama ni watu, kama ni nini hatujui, lakini tunachokielewa ni kwamba tulisimamishiwa kwa muda kwa sababu tujaeneza vibali vya
Asante.
Ya serikali.
hapa nchini Tanzania vya serikali.
Asante.
Ndio kitu kikubwa.
Aha.
Na kuongeza, tuko katika kambi.
Watu, aha. Ndio.
Kambi ina sheria zake zenye kuwa mbalimbali na eneo zingine.
Ndio.
Na mkuu wa kambi alipoona ana mamlaka ndani ya kambi, yale ndio aliona, lakini wengine wote pembeni ya kambi hapa Tanzania wanasali, wanafanya ibada, lakini kwa sababu kambi ina masheria zake, basi tunaitika na tunakubali wenyewe mkuu wa kambi anaendesha, na tunakubali kukaa chini ya mkuu wa kambi, na tunajua na tunaamini kama siku moja atatufungulia.
Wanasema sheria zake.
Asante sana. Ebane, tunakwenda kumaliza kipindi chetu kama hichi, na nadhani umewafuatilia wazee wetu mwanzo mwisho, na pia umeelewa ndugu yangu wewe ambaye ulikuwa unajiuliza maswali mengi sana, na pia labda uwaambie wale ambao wasioamini ili kanisa kama linaabudu kweli na kweli kabisa ipo ndani yake. Lipi la mwisho la kuambia wale ambao wasioamini hilo?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Wasioamini waje watufuate maeloni, kwa sababu shida ulimwenguni ni nyingi, matatizo ni mengi, na Mungu wa amani ni huyu mmoja.
Ndio. Ni nyingi sana. Ni mengi. Ndio. Ni mmoja.
Mwanadamu hawezi kuleta amani isipokuwa tu ikiwa anashirikiana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndo analeta amani.
Amani. Ndio peke yake. Ndio.
Kumbe kwa kupata amani hapa kambini Nyarugusu na popote ulimwenguni, watu wakubali wafuate habari njema ya Tata wa Iselelwa, kwa sababu ni yeye ndani ya Kaia Communication, kile kitabu ulichouliza ni anashauria watu namna ya kuishi mtu na mwingine, taifa na taifa lingine.
Ndio. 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 Na mwingine. Taifa lingine.
Sawa?
Ndio.
Bila hivyo hakutakuwa amani.
Hakutakuwa amani.
Watu wamtambue hicho.
Ndio. Asante sana. Mzee, unaweza la kuongezea hapo?
Naweza ongeza, Shida kwa watu ni sura.
Ndio.
Sura ya mtu.
Sura ya mtu.
Watu wanasema tunaabudu mtu.
Ndio.
Mungu ana sura. Sura ya Mungu ni sura ya mwanadamu.
Ya mwanadamu.
Hiyo sura ya mwanadamu, Mungu hakusema mwanadamu wa rangi fulani. Alisema tufanye mtu kwa sura
yetu na kwa mfano wetu.
Na kwa mfano wetu. Alionyesha itakuwa rangi gani?
Hapana.
Alituonyesha ni sura, alisema ya mwanadamu tu. Sasa watu kwa sababu mweusi sio mweusi, alichukuliwa zamani sio mtu mwenye afai.
Afai kabisa.
Yeye aweze kuwa na sura ya Mungu. Mweusi hawezi kuwa Mungu. Na ndio kitu keusi kyote walisema ndio shetani. Hata shetani wanapomuumba, wanapomchapa, wanachapa kwa sura ya shetani.
Ndiyo.
Wa malaika wa shetani ni weusi.
Weusi.
Kila kitu kyote kibaya walipatia sura ya kitu keusi, ya mtu mweusi.
Ya mtu mweupe.
Lakini Mungu aliwaza ndio mweupe.
Ndiyo.
Lakini Mungu alisema Mungu ana sura ya mtu, na mweusi ni mtu na mzungu ni mtu.
Na mzungu ni mtu.
Na ndio maana yeye Mungu alikamata nafsi tatu.
Asante sana.
Mungu mmoja iko na nafsi tatu.
Ndio.
Nafsi ya kwanza alikamata mzungu, ndio Musa.
Asante.
Nafsi ya pili akakamata Yesu, ndio mzungu.
Asante.
Na nafsi ya tatu ya mwisho ndio wokovu wa watu weusi, ndio Tata wa Israeli. Alijiingiza akaleta sasa sura ya mtu mweusi. Ndio maana sisi tunaabudu yule Tata wa Israeli. Ni Mungu yule yule.
Asante.
Yule mwenye alikuwa ndani ya Yesu na yule mwenye alikuwa ndani ya Musa.
Ndio.
Ni Mungu mmoja, lakini anabadilisha nafsi tu.
Ndio. Ndio.
Ile ndio shida, ndio tatizo yenyewe watu wako nayo.
Wanakosa kuamini.
Kumbe waamini yule ndio Mungu sasa.
Ndio.
Japo ni mtu mweusi, japo ana sura ya ndio yule Mungu yule yule, bali abudu Yesu ndio yule yule.
Asante. Ndio.
Bakikosa kwa kufuata yule, kuamini yule, basi wanapotea.
Ndio. Asante.
Waje kumaelo wafuate Tata wa Israeli.
Na mara nyingi kuja kwa nabii, mabadiliko ya nabii, kuingia kwa nabii mwingine huwa kunaleta utata.
Asante sana. Ndio. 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 Utata mwingi. Ndio.
Suna mfano kuna maraisi, tuseme mfano kwetu Kongo, aliyetawala alikuwa nani?
Ndio. Ndio.
Joseph Kabila.
Ndio.
Lakini Joseph Kabila alipotoka akaingia nani? Tshisekedi.
Tshisekedi.
Hivi watu wanakuwa na mafaraka watu wa Joseph Kabila hawataki kabisa chote kile ambacho nani anafanya.
Mafarakano mengi sana. Anachokifanya
Wanaona kwamba ule wote ni upuuzi.
ni upuuzi.
Yeye hajui kuongoza.
Kuongoza.
Wengine wanaanguka. Ina maana mabadiliko hayo yanakuwa yanaleta utata.
Ndio.
Wengi wanakuwa wanaanguka, sema hapana, sio hivyo. Na ndio maana unakuta watu wengi tunaposema kwamba Tata wa Iselelwa ndiye Mungu anayekuja, watu wengi wanaanguka, wanakataa na wanasema kwamba sisi ni vichaa.
Sasa tunaabudu mtu.
Asante sana.
Tunaabudu mtu, lakini Yesu naye alikuwa mtu.
Ndio.
Na Musa alikuwa mtu.
Musa alikuwa mtu.
Wote walikuwa wao.
Na Yesu alikuwa na ukoo wake pale.
Ndio.
Ukisoma Mathayo sijui pale. Wanasema Yesu alikuwa mtu. Mwanzo pale kuna ukoo wa Yesu.
Ukoo wa Yesu.
Sasa asiyekuwa mtu anaweza kuwa na ukoo na wajomba na washangazi.
Asante. Na wajomba alikuwa nao. Asante sana, asante sana. Bwana, ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Siku nyingine nikija tutakuja kujua maana ya hii kitu hii. Hii picha ambayo unaiona hapa.
Baji.
Na ulikuwa nami mwanzo mwisho. Mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede kutoka uwanja wa TWM. Support sana kwa yote ambaye anaendelea kutufuatilia mwanzo mwisho. Asante. Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo, jambo, bobasha wetu, bobasha, bobasha.
Asante sana.